Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Huenda kila siku unajiuliza kwa nini kila siku mimi niko hapa? Maybe umejenga nyumba, umenunua gari, lakini unajiuliza kwa nini mimi sisonge mbele nikafikia level za kina Mo Dewji au wakina Dangote. Unajiuliza kwa nini kila siku uko hapo hapo, umeishia kujenga nyumba moja au mbili na kununua tu gari basi. Unajiuliza kila siku kwa nini sisongi mbele zaidi? Kuna vitu vichache ambavyo vimekufanya ubaki hapo hapo ulipo. Na endapo utavitambua hivi vitu na ukavifanyia kazi kwa usahihi, utaweza kupiga hatua, utatoka hiyo hatua uliopo sasa na utasonga mbele zaidi. Kitu cha kwanza, umeridhika na hali ilionayo. Kutokana na pilika pilika nyingi, huenda umetaabika toka ukiwa kijana mpaka sasa ulipo, au huenda umejaribu kupambana mpaka hapo ulipofikia tayari umeridhika, yani umeshanyosha mikono kwa watu, unasema amaboko likolo, yani umeshanyosha mikono, umesha surrender, unasema hii ndio hali nilionayo, yani umeridhika. Na kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka, kitu cha kwanza cha kuepuka ni kitu kinachoitwa kuridhika. Endapo utaridhika, itakuwa ni vigumu kufikia hatua za juu kabisa za mafanikio. Kumbuka, hao watu waliofanikiwa hawaridhiki. Ndio maana kila siku, japokuwa na matrilioni ya pesa, lakini kila siku wanabuni mbinu mpya za kuendelea kujiongezea kipato. Tunaona Dangote ameamua hadi kulima nyanya. Kutoka, yani ana viwanda vikubwa vya simenti, ana viwanda vikubwa, ana mali nyingi, lakini analima nyanya. Kwa nini? Hajaridhika. Lakini ukiridhika hutaweza kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. Kitu cha pili, hutaki kujiongeza. Maybe wewe ni mwajiriwa wa serikali au umeajiriwa na kampuni au kuna mtu kakuajiri. Au kwa kuwa umeajiriwa hutaki hata kufungua kibiashara kidogo cha genge, hutaki kufungua hata biashara ya kuuza maji. Yaani kwa kuwa umeajiriwa tayari umeridhika, hutaki kujiongeza na kitu kingine. Ndugu yangu, kama wewe huna tabia ya kujiongeza, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Hata kama umeajiriwa, jitahidi uongeze kifursa kingine. Au hata kama umejiajiri sehemu moja, jitahidi kuangalia kitu kingine cha kujiongeza. Usitegemee kitu kimoja. Wewe kuwa mtu wa kujiongeza ndio utafikia level za juu, lakini usipojiongeza utabaki hapo hapo kila siku. Kitu cha tatu, hauna uvumilivu. Mara zote mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo kwa kukosa kwako uvumilivu umeshindwa kupiga hatua za juu zaidi, kwa sababu huenda kuna vitu ulianzisha kabla hakijafikia mwisho au hakijaanza kuzaa matunda ukaachana nacho. Kitu chochote kile ukikianzisha, hakikisha unakula matunda yake. Kikifa, panda tena. Mfano, chukulia unapanda mbegu ya parachichi. Unapopanda ikifa, usiache. Tafuta mbegu nyingine, panda. Hakikisha hadi unakula matunda yake. Uvumilivu wa hali ya juu unatakiwa ili uweze kufika kiwango cha juu. Ukipanda mbegu ikafa ukaacha, basi utaendelea kuhangaika, lakini ukivumilia ukapanda mbegu ikakua, mwisho wa siku utafaidi matunda. Tatu, unaamini kuwa namba nne, unaamini kwamba kuna watu special ambao waliumbwa kwa ajili ya kufanikiwa, si wewe. Unapoona mabasi labda yanatembea barabarani, unapoona malori, masemi makubwa yamebeba mizigo, unasema acha yapite hao, Mungu aliwabariki, Mungu aliwajalia, mimi sitaweza kufikia hatua ya kununua mabasi au masemi. Umeshaona, kutokana na imani yako mbovu ambayo ushajijengea kwamba kuna watu special ambao wamezaliwa au wameumbwa ili kufanikiwa, si wewe, hiyo imekufanya ubaki hapo hapo ulipo kila siku. Kama unahitaji kufika mbele zaidi, huna budi kuondoa kizingiti hicho au kikwazo hicho ambacho umeshaweka kwenye fikra zako. Lakini pia namba tano, hutaki kujiongezea maarifa. Wewe umekuwa ni mtu wa kufuatilia labda vichekesho, burudani, hutaki kuongeza maarifa kuhusu mafanikio. Kama una tabia kuongeza maarifa kusoma vitabu, majarida au makala mbalimbali ambazo zilipo mtandaoni, au kutazama video kama hizi ambazo tunaposti, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Wewe cha msingi kama unataka kufanikiwa, jiongezee maarifa kwa kusoma magazeti, majarida, vitabu au hata kwa kutazama video kama hizi tunazoweka. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.